Kila ifikapo Disemba 25 ulimwenguni kote Wakristo husherehekea kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Mimi naitwa Maria Kalonga, nikukaribishe sana katika uchambuzi wa magazeti, lakini kabla sijaukaribisha rasmi nikutakie heri ya sikukuu ya Noeli. Na huu ni uchambuzi wa magazeti, mkononi mwangu nikiwa na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la DailyNews, The National Newspaper. Bila kupoteza wakati, moja kwa moja tuanze na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa iliyoamsha gazeti la HabariLeo siku ya leo, tunaambiwa JPM azuia fomu za maadili mtandaoni. Ukurasa wa pili utaweza kupata habari hiyo katika gazeti la HabariLeo. Tanzania yasonga mbele kielimu 2020 licha ya corona, huku DC anusa madudu da Group, na vigogo wakwepa bilioni 1.7 kodi ya malisho ya mifugo. Polisi yaua majambazi usiku wa manane. Kwa kina zaidi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia jipatie nakala yako ya HabariLeo ili uweze kupata habari zote hizi zilizokuwa na uhakika zaidi. Upande wa burudani na michezo katika gazeti la HabariLeo, Steven awaangushia zigo wachezaji wake, huku serikali yaeleza sababu tamasha la Serengeti. Mwaka wa bahati Yanga, Murray atangaza kustaafu ndondi, na dalali atoboa siri kuwania uwenyekiti Simba. Habari zote hizo unajipatia katika gazeti la HabariLeo upande wa burudani na michezo. Tugeuke sasa katika gazeti la DailyNews, The National Newspaper. Habari kubwa kabisa, JPM azuia fomu za maadili mtandaoni, ukurasa wa 3. Magufuli aruhusu mapumziko kwa watumishi wa umma, ukurasa wa 3. Pia Tanzania yashinda tuzo ya TEHAMA 2020. Waziri aonya ukatikaji wa umeme ovyo nchini, ukurasa wa 3. Gazeti la DailyNews, The National Newspaper, utaweza kupata habari zote hizo kwa kina zaidi ndani ya gazeti la DailyNews. Upande wa burudani na michezo, Simba waahidi kufanya vizuri, huku ushindi wa Yanga ni zawadi ya Christmas kwa mashabiki. Katibu mkuu wa Wizara ya Habari Dr. Hassan Abbas anasema tamasha la Serengeti litakuwa la aina yake. Tamasha hili linatarajiwa kufanyika Disemba 27 katika uwanja wa Uhuru. Hivyo fika pale basi ili uweze kufurahia sikukuu yako ambayo kila kitu kitakuwa kiko sawa, na maanisha kuanzia ulinzi na burudani utaweza kuzipata katika tamasha hili la Serengeti Festival. Morocco, kocha wa timu ya Namungo anasema Hilali haitakuwa kikwazo kwao. Na Bashungwa, waziri mwenye dhamana ya habari, burudani na michezo, anasema ameubariki usiku wa mabingwa. Kwa kina jipatie gazeti lako la DailyNews. Mimi naitwa Maria Kalonga, ndio tulikuwa sote katika kupeana habari katika kurasa za mbele na kurasa za burudani na michezo. Tulianza na gazeti la HabariLeo, tukapashana pia gazeti la DailyNews, nini hasa kimeweza kujili. Kubwa zaidi nikutakie sikukuu njema ya Noeli, na usiache kusubscribe, kulike na comment katika mtandao wetu wa YouTube.